Swali hili linasema hivi: mpenzi, ukivaa kizee kizee utachukiwa. Mpenzi, ukivaa kizee kizee utachukiwa. Sikiliza swali hili. Dokta, mimi ni mama wa umri wa miaka 34, nimeolewa na ninampenda mume wangu sana sana. Ni mzuri kwa sura na maumbile na muonekano wake ni mzuri, na vilevile ana kazi nzuri na ananipenda, lakini nachukia uvaaji wake. Ni kweli ananipenda, lakini eneo la uvaaji ameniboa sana. Najisikia vibaya kumchukia kutokana na uvaaji wake tu. Kwa kweli ananipenda. Sijui nitumie njia gani au lugha gani kumwelewesha. Naona atajisikia vibaya, kwani katika maeneo mengine anaonyesha kunipenda sana. Ni mtu anayeheshimika katika jamii yetu, lakini uvaaji wake unafanya nionekane kama vile na mume ambaye hajielewi. Hilo linanikosesha raha. Anazo nguo nzuri ambazo alizinunua kwa ajili ya sherehe za harusi, lakini hazivai mara kwa mara. Anapenda kuvaa t-shirt zenye michoro au katuni. Anavaa shati moja mara kwa mara, habadilishi. Sana sana t-shirt hizo ataweka koti juu yake kukiwepo na baridi. Tunapotoka pamoja najisikia vibaya, kwani mimi najitahidi kupendeza, yeye yupo kawaida kawaida tu kama msukuma toroli. Dokta, unanisaidiaje? Ningependa kuambia wasikilizaji wetu kwamba ni jambo la msingi ufahamu kwamba uvaaji wako unachangia kumfanya mpenzi wako ajisikie kwamba nina mtu ambaye anafaa. Sasa huyu mtu ambaye anavaa kizee kizee ni kwamba mara nyingi hahangaiki katika kuchagua rangi anazovaa, nguo anazovaa. Hilo linasikitisha sana, au ni mwanamke au ni mwanaume. Kuna dada mmoja alishawahi kuja ofisini kwangu, alishaambiwa kitu kama hicho hicho na mume wake. Na kweli nikamwambia niangalie picha zake kwenye simu yake. Nilipoangalia picha zake nikamwambia kweli uvaaji wako huo sivyo. Mama wa miaka 29 unavaa namna hii, japokuwa unanyonyesha sawa, lakini hii haipendezi. Wewe mwanaume eti mkitaka kutoka sijui kwenda kanisani ndio unavaa vizuri. Mwanaume amerudi kutoka kazini anakuta tumevaa shagalabagala, hujaoga, una jasho, nitakukumbatiaje? Sawa, mimi mke wangu mara nyingine anajisahau, nafika jioni anafika natoka kazini namkumbatia, nasikia harufu ya jasho, namwambia bwana unanukia jasho bwana, naenda kukumbatia mke wangu alafu unanuka jasho jasho vipi? Vitu kama hivyo. Ni jambo la msingi ufahamu kwamba hiki ni kitu ambacho kinapaswa ukiangalie jinsi gani muonekano wako unaonekana kwa mwenzio ni jambo la msingi sana, na haswa kwa wanaume. Wanaume wanapenda mivao ya aina fulani fulani, kitu ambacho kinaonyesha kinaleta msisimko kwa mwanaume. Sasa mwanaume anaitwa visual creature, anavuta na anachokiona. Ndio maana wanawake wengine wanajichubua ili waonekane weupe, kumbe sio weupe. Wengine wanavaa vimini, wanawake wanavaa vimini. Hiyo hayo yote hapo kwa sababu anajua hii inavutia mwanaume akikuona. Kwa hiyo ni jambo la msingi uweze kuangalia eneo hilo la uvaaji. Uwe ni mwanaume, uwe ni mwanamke, vaa vizuri. Nakumbuka mpenzi wangu mmoja nilikuwa naye, aliniambia wazi, nakupenda kwa sababu uvaaji wako ni sio wa kawaida. Yaani unavaa. Sina mmoja. Kuna dada mwingine anaye vile vile yuko jengo hili la Nyanza ambalo liko kwenye ofisi yangu, ambapo ofisi yangu ipo. Naye keshaniambia, yaani uvaaji wako wewe, yaani uko perfect, yaani uko perfect. Mzee wa miaka 58, sawa, navaa yani kistyle, sio unavaa vaa tu mradi tu huko mtupu. Unavaa kistyle, unachagua rangi gani nimevaa na match na suruali, viatu, socks unavaa za aina gani. Haya ni mambo ambayo unapaswa uiangalie. Kwa hiyo napenda kwambia kuonyesha kwamba unamjali mpenzi wako, jali hisia zake katika eneo la uvaaji vile vile. Sio tu unavaa tu ili mradi, haipendezi. Jitume. Chagua nguo nzuri, nguo ambazo zinaonyesha mwili wako vizuri, ndio nguo ambazo rangi zake unazozivaa zimematch vizuri, sio unavaa tu mradi umevaa, haipendezi. Haipendezi kabisa. Wewe mpenzi wa Yanga unavaa nguo za Simba, shauri lako. Unavaa jezi ya Simba itakuponza.